Luka 1 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Luka 1 mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Bwana asifiwe sana. Napenda nizungumzie juu ya utumishi. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia kwamba ni vizuri kumtumikia Mungu, na hata kama wakati haufai na wakati ni mgumu, lakini ni vizuri tukamtumikia Bwana. Tunasoma habari za Zakaria hapa, ambaye alikuwa kuhani, mtumishi wa Bwana, ambaye pia yeye na mke wake walikuwa miaka kama 80 pia, kama huyu mama mwingine ambaye tumesoma habari zake, walikuwa na umri mkubwa na bado walikuwa wanafanya huduma, walikuwa wanafanya kazi ya ukuhani. Hawakuacha, hawakukata tamaa. Lakini tunaona kwamba Zakaria alipokuwa katika zamu yake ya kufanya huduma, tunaona kwamba malaika akamtokea. Mara nyingi walikuwa wameomba juu ya mtoto, lilikuwa hitaji lao. Lakini hata hivyo, swala ya hapa ni kwamba mama ambaye ni Elizabeth alikuwa tasa, kwa hiyo asingeweza kuzaa. Akaenda kinyume cha kikwazo hicho na akaomba Mungu kwamba Mungu, ningependa ufanye muujiza wa mtoto ili kukamilisha furaha yangu. Ningefurahi kama ningekuwa na mtoto. Na hivyo Mungu akasikia sala zake. Biblia inasema, na malaika anamletea habari kwamba sala zako zimesikiwa. Wakati unapoomba, hata kama umefikia wakati mgumu, elewa kwamba sala zako Mungu anasikia. Sala zako Mungu anasikia, na Mungu ni Mungu mwaminifu sana kuliko wanadamu. Mungu ana uwezo na ni mwaminifu na anaweza kitu majaribu yako, lakini muamini Mungu na endelea kumtegemea na kumngojea Bwana, kwa sababu yeye achelewi. Pengine kibinadamu wakati huu tungemwambia malaika, lakini umechelewa. Sasa tumekuwa wazee, sasa sisi ni tasa, sasa umechelewa. Lakini malaika akamwambia Zakaria, usiogope, Mungu amesikia sala zako. Na leo mtu wa Mungu, kama uliyemwamini Mungu, Mungu anakuambia amesikia sala zako. Katika hitaji lako ambalo unalo siku ya leo, Mungu anakuambia, ndugu fulani, nimesikia sala yako. Mungu wetu anasikia. Mungu wetu ana masikio.
Anasikia sala zetu. Si kitu mawazo yako yanakuambia nini? Umezeeka, huwezi kujibiwa, muda umepita. Lakini neno la Mungu linasema muda kwa Mungu hauishi. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na leo na hata milele. Atakuwa ni yeye, wala hatabadilika wala hatashindwa. Kama aliweza jana, leo anaweza. Kama ameweza leo, kesho anaweza, na milele anaweza, kwa sababu yeye amefufuka kutoka kwa wafu. Unajua ndugu zangu, nguvu za ufufuo ndio mwisho. Is the end of us. Yaani hakuna muujiza mwingine ambao utatazamia kuungojea kwa Bwana zaidi ya ufufuo. Bwana ametufufua kutoka wafu, au Bwana ana uwezo wa kufufua wafu. Hapo ni mwisho wa muujiza na unaondoa hofu. Unasema sasa Mungu anaweza kila kitu. Kama ameshinda kifo, na kama kifo kimeshindwa, basi kila jaribu litashindwa. Pigie Bwana makofi. Kila jaribu litashindwa na Bwana atajitukuza kwa wale wote ambao watamwamini. Leo ukimwamini Bwana, Bwana atajitukuza kwako, maana yeye ndivyo alivyo. Alijitukuza kwa Zakaria na Elizabeth kwa sababu walimwamini Mungu, walimuomba Mungu, na Mungu akaja akatimiza ile ahadi ya kuwapa mtoto, ambaye huyo mtoto ndiye anayeitwa Yohana Mbatizaji leo. Yohana Mbatizaji ambaye yeye ndiye aliyemtangulia Yesu katika kuandaa njia ya Injili, na hivyo Yesu akaja basi akahubiri Injili baada ya Yohana kuwa mbele yake akiandaa njia. Tengenezeni mapito, Biblia inasema kwa ujumbe wa Yohana. Na leo tunaamini kwamba Injili hiyo hiyo tunaweza tukaihubiri kwamba hebu kila mmoja andae moyo wake, kwa sababu Bwana anakuja. Yesu atarudi, na kila atakayemwamini atapata ahadi ya uzima wa milele. Tunaona shida nyingi, tunaona majaribu ya maisha, upandaji wa vitu, mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli, haya yote ni vikwazo, lakini hatuwezi kuogopeshwa na ambavyo waliotutangulia walimwamini Mungu, na sisi tutamwamini Mungu, na Mungu atatusaidia, na Mungu ataonekana katika vizazi vyetu, hata ishia katika vizazi vilivyoisha vya mitume na manabii, lakini Mungu bado anaendelea kujidhihirisha kwa wale wote ambao watamwamini. Wale wote watakaomwamini bado leo na kesho na kesho kutwa Bwana atajidhihirisha kwao, wala hawatashindwa kamwe. Pigie Bwana makofi, hawatashindwa kamwe. Wale watakaomwamini. Imani ni bayana ya mambo tunayotarajia. Tunatarajia mambo ambayo Mungu atafanya. Wala usihubiri mahubiri ya kukatisha tamaa. Hubiri mahubiri ya kutia watu moyo na kujitia moyo mwenyewe. Wewe mwenyewe ujipe moyo, na pia wewe mwenyewe ujifariji kwamba Mungu yuko upande wako. Mungu anatenda muujiza na Mungu atakutendea muujiza, wala hatakuacha. Hata kama wanadamu watakuacha, yeye hatakuacha, hatakuacha. Mungu hatakuacha. Yeye amesema nitakuwa na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari.
Wakapata kile ambacho walikuwa wametazamia kwa Bwana. Leo kijana, unayo nafasi kubwa ya kumwamini Mungu kwa mambo makubwa na mambo ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako na huduma yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapenda kila mmoja amwamini Mungu ili kwamba haya yote yanayotukatisha tamaa yashindwe kwa jina la Yesu. Maisha yaendelee. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha yaendelee. Usikate tamaa, lakini maisha yanaendelea. Sema.